Kile kitabu cha Ufunuo sura ile ya 12 kuanzia ule mstari wa 11, maandiko yanasema kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa kuna silaha mbili zinatajwa. Silaha ya kwanza, Biblia inasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Silaha ya pili, wakamshinda kwa neno la ushuhuda, ambao kupenda maisha yao hata kufa. Sasa leo nataka nizungumzie nguvu iliyomo katika damu ya mwana kondoo, kwa sababu tumeona hapa kwamba ukiamini na ukijua nguvu iliyomo katika damu ya mwana kondoo ama damu ya Yesu Kristo inakuhakikishia nini? Ushindi. Maana Biblia inatuambia kwamba wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kabla sijaendelea, ni vizuri ukafahamu hivi vitu hivi kwamba damu ina tabia hizi. Kitu cha kwanza, damu ina tabia ya kuzungumza. Lakini kitu cha pili, damu ndiyo imebeba uhai wa kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo tunaipata kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 4 mstari ule wa 9 mpaka wa 11. Lakini pia unaweza kusoma maandiko matakatifu kutoka kwenye kile kitabu cha Waibrania sura ile ya 12 mstari ule wa 24. Anasema damu ya Yesu, mjumbe wa agano jipya, inanena, inazungumza. Biblia inatuambia pia Habeli alivyokuwa amekufa, baada ya kuuawa na ndugu yake, damu yake iliendelea kuzungumza kwa sababu uhai wake ulikuwa ndani ya damu. Mungu anamwambia, mbona damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini? Kumbe damu ina tabia ya kuzungumza. Pia damu ndiyo imebeba uhai wa kitu. Mungu akasema kwamba msile mnyama pamoja na damu yake, kwa sababu uhai wa huo mnyama upo kwenye nini? Kwenye damu yake. Tukisoma vizuri kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 9 mstari ule wa 3 unaweza kupata haya maandiko. Mwanzo ile sura ya 9, Mwanzo, kitabu cha Mwanzo ile sura ya 9 mstari ule wa 3. Maandiko matakatifu yanasema kwamba kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu. Kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika na wapeni hivi vyote. Bali nyama pamoja na uhai, yani damu yake, msile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe uhai wa kitu, uhai wa mnyama, uhai wa mwanadamu upo katika damu. Damu ndio imebeba uhai. Sasa kutokana na sifa hizi mbili kwamba damu ina uwezo wa kuzungumza, damu ina uwezo wa kutunza uhai. Sasa hizi sifa mbili ndizo zilizoipa damu uthamani katika mambo ya kiroho. Biblia inatuambia hata lile agano la kale alilolifanya Musa na wana wa Israeli halikufanyika pasipokuwa na nini? Na damu. Hata agano jipya limefanyika kwa damu ya nani? Ya Kristo, ambayo Biblia inatuambia kwamba kupitia damu hiyo tuna uwezo wa kumshinda adui. Sasa ni nini kimo ndani ya hiyo damu kinachotupa ushindi? Ni nini kipo ndani ya hiyo damu kinachoipa uthamani katika mambo ya kiroho au katika mambo ya ulimwengu wa roho? Unajua watu wa gizani wanafahamu hii siri. Ndio maana unasikia kuna kafara nyingi, watu wanatoa kafara sijui na nini, lete mnyama, sijui lete kuku, sijui lete mbuzi, sijui lete ng'ombe. Lakini Biblia inatuambia kwamba hizi damu zote, iko damu inayopita damu hizo zote, damu ya Kristo inapita damu za mafahali, inapita damu za wanyama, inapita damu za ndege. Hii damu kazi yake ni kutunza maagano, kwamba jambo lolote lile ili liweze kuwa na uhai kwa muda wote, basi lazima tutafute keria, kitu ambacho kitalibeba chenye uhai wa muda wote. Na kitu ambacho chenye uhai wa muda wote ni damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yale maagano au agano lolote ili liendelee kuwa na nguvu siku zote, ili liendelee kuwa hai siku zote, ni lazima kuwepo na damu inayomwagika kwa ajili ya hilo agano.
Ile damu itaendelea kuzungumza mapatano na makubaliano yaliyofanyika kwenye nini? Kwenye hilo agano, kwa sababu damu haifi. Damu inaendelea kuzungumza siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inatuambia kwamba sisi iko damu iliyokwisha kumwagwa kwa ajili yetu ambayo ni damu ya Yesu Kristo, ambayo hiyo damu inazungumza kwa habari za ushindi wetu, kwa sababu Kristo alijitoa sadaka, alijitoa kafara kama mwanakondoo, akateseka pale msalabani, akamwaga damu yake ili hiyo damu iendelee kuzungumza kwa habari za ushindi wetu. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda, ambao hakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo unapoiamini damu ya Kristo unakutana na hii nguvu kwamba wajapotoa damu za mafahari kwa uganga wa kienyeji, sijui kwenye madhabahu gani, sijui kwenye mila na nini na nini, yale maagano yote watatoa, hizo damu zitaendelea kuzungumza, lakini iko damu inayonena mema, iko damu yenye nguvu inayopita hizo zote ambazo zinatolewa kama kafara. Haijalishi zinanena laana gani juu ya maisha yako, haijalishi zinanena kinyume na wewe, lakini ukiamini damu ya Yesu ambayo inanena mema, ina nguvu, ina uwezo, ina mamlaka kuliko damu zote, basi hiyo damu ya Yesu inakuhakikishia ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema kwamba hii damu ina uhai, hii damu inazungumza, inafanya kazi ya kuhuisha. Kuhuisha ni kuongezea uhai, ni kuleta uhai, ni kufufua tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo damu ya Yesu inatutakasa, damu ya Yesu inatuhakikishia ushindi. Kazi kubwa ya damu ya Yesu, tumeona kwamba maagano yote, agano la kale na agano jipya, halikufanyika agano lolote pasipokuwa na damu. Kitabu cha Waebrania kinatuambia hivyo. Sasa kazi ya damu ya Yesu ni pamoja na kuweka agano, lakini pia na kuvunja agano. Damu ya Yesu imeweka agano kati yetu na Mungu, lakini damu ya Yesu inavunja maagano yote yanayosimama kinyume. Kama kuna agano ambalo liliwekwa na mababu, kama kuna agano ambalo limewekwa na waganga wa kienyeji, kama kuna agano ambalo limewekwa na maadui zako, na kuna damu iliyomwagikwa pale kama kafara inazungumza, basi damu ya Yesu inanena kinyume na hilo agano. Damu ya Yesu inasimama kinyume na hilo agano. Unapoitambua nguvu iliyomo katika damu ya Yesu, hakuna kafara yoyote watakayoitoa kwa ajili yako. Hakuna kafara yoyote itakayosimama kwa ajili yako, kwa sababu zile kafara kazi yake ni kwamba ile agano wanaloliweka ama zile laana wanazozitamka ama kusudio wanalolikusudia, basi lipate nguvu kupitia ile sadaka yao ya kafara. Lakini kama unaijua nguvu iliyomo kwenye damu ya Yesu, nakwambia una uwezo wa kuvunja kila kitu. Damu ya Yesu inavunja maagano, damu ya Yesu inavunja laana, damu ya Yesu inavunja kila hila, kila nila. Lakini damu ya Yesu inatutakasa, inatusafisha, inatuhuisha. Damu ya Yesu imetupatanisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo unaposikia damu ya Yesu, wakamshinda kwa damu ya Yesu ama kwa damu ya mwana kondoo, maana yake zipo kafara zilizosimama, ziko madhabahu zilizosimama zikanena kinyume na wao, lakini iko damu ya Yesu iliyosimama ikawatetea, ikabatilisha, ikaharibu, ikavunja zile sauti, kwa sababu ziko roho ambazo zinasimama. Inategemeana hiyo damu imetolewa kwa ajili ya nini. Ikishatolewa kwa ajili ya jambo fulani, basi kuna roho zinazosimamia kupitia sauti ya hiyo damu, zinakuwa nyuma ya sauti ya hiyo damu. Kile ambacho hiyo damu inazungumza, basi zile roho zinakuwa zinafuatilia. Kama sauti, kuna sauti ziko kama hiyo damu inanena laana, basi ziko roho ambazo zinafuatilia hiyo laana ziweze kuitimiza. Ndio maana Mungu anasema, mbona sauti ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini? Maana ile sauti ilikuwa inatoka na nyuma yake kulikuwa na nini? Na roho wa haki, ilidai haki. Lakini ziko sauti ambazo ni za laana.
Damu zimemwagika kwa ajili ya laana, kwa ajili ya kulani, kwa ajili ya kutafuta mabaya ya kupata. Sasa hii damu ya Yesu ndiyo inasimama kinyume na hizo sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni vizuri ujue, uwe na ufahamu juu ya kazi ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu inatutakasa, damu ya Yesu inatuhakikishia ushindi. Wajapotumia gharama nyingi kwa waganga wa kienyeji, kwenye madhabahu tofauti tofauti, kwa wachawi na nini, wajapotoa kafara za kila namna, lakini ukijua iko damu ya Yesu, unapoitumia damu ya Yesu ni ya thamani kuliko vitu vyote hivyo, ina nguvu kuliko silaha zote hizo watakazozitoa maadui zako. Ukiamini damu ya Yesu ina uwezo wa kuvunja hizo laana zote, ina uwezo wa kunyamazisha hizo sauti zote zinazonena mabaya juu yako. Mungu akubariki sana. Endelea kuiamini, endelea kumwamini Kristo na kazi aliyoifanya pale msalabani. Ile damu iliyomwagika haikumwagika bure. Tumia damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Chochote kile ambacho unaona kinakuwa na umauti, unaona kama kinaenda kuharibika, ita damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina uzima ndani yake. Damu ya Yesu ina uhai ndani yake. Kwa hiyo unapoita damu ya Yesu inaleta uhai. Mahali ambapo kuna udhaifu, damu ya Yesu inaleta uhai, inahuisha. Mahali ambapo unaona kuna kitu kinakwenda kuharibika, maana Biblia inasema kwamba yeye alidhihirisha mwana wa Adamu ili aweze kumkamata na kumharibu aliyekuwa na nguvu za mauti. Silaha kubwa ya adui shetani ni umauti. Kila kitu unachoona mwisho wake anataka kuharibu. Ukiharibu, basi silaha yake kubwa ni mwisho wa siku kiwe na umauti, kisiwepo. Sasa damu ya Yesu inapoingia pale inaleta uhai. Damu ya Yesu inapomiminwa pale inaleta uzima. Damu ya Yesu inapomiminwa pale inaleta uponyaji. Kwa hiyo ni vizuri mtumishi wa Mungu, jua kuitumia damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu kwa ajili ya upatanisho. Ita damu ya Yesu kwa ajili ya uhai. Ita damu ya Yesu kwa ajili ya utakaso. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia vipindi hivi, utajua mengi na tutajifunza mengi zaidi.